Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Sheikh Hamisi, tumeona wiki hii hapa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumemsikia mbunge kupitia chama cha wananchi CUF Hatibu Saidi Haji akilaumu serikali kwa nini imeamua kuipa wasifu au imeamua kuipa jukumu kubwa la BAKWATA kuwa ndio msemaji mkuu wa Waislamu Tanzania nzima. Nataka nifahamu kwa upande wako hii unaizungumziaje, kwa sababu yeye anadai kwamba Waislamu wana madhehebu tofauti tofauti. Sasa kwa nini serikali au imetumia kigezo gani serikali kuipa BAKWATA majukumu kwamba iwe ndio wasemaji wakuu wa serikali na wao kuwa ndio wasimamizi pia wa hii hija kwa ujumla?
Kwanza inawezekana ni kutojua BAKWATA ni nini. BAKWATA ni kifupi cha Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ni chombo kilichoundwa kwa makubaliano ya Waislamu mwaka 1968 kuchukua nafasi ya Jumuiya ya Ustawi wa Waislamu Afrika Mashariki, East African Muslim Welfare Society, lakini pia vyama vya Waislamu vya mikoa na maeneo. Mwaka 68 tunaona Waislamu wakiwa katika vyama vya kimikoa, mfano Arusha Muslim Association, Dodoma Muslim Association, unaona, lakini hata Pare kule kulikuwa na chama chao cha Kiislamu, unaelewa. Sasa juhudi iliyofanyika, Waislamu wanatakiwa wawe wamoja, Waislamu wanatakiwa wawe na mshikamano. Mekanizmu ya kuhakikisha Waislamu wanakuwa na umoja na mshikamano ni kuwa na chombo kimoja kinachoratibu mambo yao. Ndipo Waislamu wale wakakubaliana kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA kuunda chombo cha kudumu kuratibu na kusimamia shughuli zote za Waislamu nchini. Kwa hivyo BAKWATA kwa mujibu wa katiba yake ni chombo kikuu cha Kiislamu kinachosimamia masuala yote ya Waislamu nchini, na hili si uchuro wala si kioja kwa BAKWATA. Dunia nzima, kila mahala kuna chombo kikuu cha Waislamu kinachosimamia. Ukienda Misri kuna baraza kuu la mambo ya Kiislamu, ukienda Saudia kuna baraza kuu la mambo ya Kiislamu na kadhalika, na nchi nyingine. Ukienda Kenya na sehemu nyinginezo kuna mabaraza kuu ya kusimamia shughuli za Waislamu. Kwa nini mabaraza kuu? Ni kwa sababu ni lazima kiwepo chombo kimoja ambacho kinawakilisha sauti za Waislamu. Haiwezekani Waislamu wakawakilishwa na sauti nyingi. Kwanza huo si utaratibu wa Uislamu, lakini sio pia Uislamu unavyotaka Waislamu wawe. Kwa hivyo baraza hili, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, lilianzishwa na katiba yake ikaelekeza kuwa ni chombo kikuu cha kuratibu na kusimamia mambo ya Waislamu nchini, na ndiyo maana hata mfumo wake ni tofauti na mfumo wa taasisi yoyote. Hizo taasisi anazozieleza ukienda kuziangalia unaweza kukuta ni taasisi ya watu watano. BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, utaliona kwamba kwa mfumo wake ni chombo pekee ambacho kimewapa Waislamu wote wa nchi hii, kwa maana ya Tanzania bara, haki ya kuwa ni wanachama wa moja kwa moja, free and open membership kwa wote hao, imetoa wanachama huo. Yaani kwamba ukiangalia hizi taasisi nyingine, taasisi unaweza kukuta ni ya watu watano, ya watu saba, ya watu tisa, au ya watu 12, 20. Unaelewa? Kwa maana kwamba ni taasisi ya watu maalum. Kuna sehemu nyingine unakuta taasisi ina wadhamini wake 9, tena wadhamini wa maisha. Lakini Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wanachama ni Waislamu wote, na ndio maana kwa mujibu wa katiba yake linaanzia kwenye ngazi ya msikiti, ambapo wajumbe wa mkutano mkuu wa msikiti ni Waislamu wote wanaoishi na kuswali msikiti husika. Hapo wanachagua viongozi wao wao wenyewe, na baada ya kuchagua viongozi wao wanawachagua pia wawakilishi wa kutengeneza uongozi wa ngazi ya kata.
Na kata wanachagua uwakilishi wa kutengeneza uongozi ngazi ya wilaya, na wilaya ngazi ya mkoa, na kutoka mkoani ngazi ya taifa. Na ndio maana utaona kwenye mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania uliofanyika Dodoma pale tarehe 31 mwezi wa 3 na tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka huu, wajumbe wa mkutano mkuu ni wawakilishi watatu kutoka kila wilaya ya Tanzania bara na wawakilishi wanne kutoka katika kila mkoa wa Tanzania bara. Kwa hivyo utaona hakuna chombo chenye mfumo kama huo unaowaleta Waislamu pamoja bila ya kuwabagua, bila ya kuwazuia. Kwa hivyo utaona kwamba hii ndio inaipa BAKWATA ile hadhi na mamlaka ya kusimamia masuala ya Waislamu nchini. Na yeye amesema kwamba tuko madhehebu mengi, tuko taasisi nyingi. Inaonekana pia hata hajui tofauti ya madhehebu na taasisi. Lakini unaloweza kushangaa ni yeye kustaajabu kwa nini BAKWATA imekuwa ndiyo chombo cha kusimamia mambo ya Waislamu wa Tanzania bara wakati ziko taasisi nyingi. Lakini yeye akiwa mtu kutoka visiwani Zanzibar hajastaajabu kwa nini ofisi ya Mufti Zanzibar na kamisheni ya Wakfu na Amana ndivyo vyombo pekee vinavyoshughulikia masuala ya Waislamu kule Zanzibar, ingawa taasisi pia zipo nyingi. Angejiuliza hili. Tena si tu vyombo ambavyo vinatokana na watu, maana Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kama nilivyokueleza linatokana na watu kuanzia ngazi ya chini. Ni Waislamu wenyewe katika ngazi zile ndio wanachagua viongozi wao na wawakilishi wao hadi ngazi ya juu. Lakini shughuli za Waislamu Zanzibar zinasimamiwa na serikali. Ofisi ya Mufti Zanzibar ni sehemu ya serikali na Mufti Zanzibar ni mtumishi wa serikali. Ofisi ya kamisheni ya Wakfu na Mali za Amana Zanzibar ni sehemu za serikali, ni sehemu ya serikali na zimeundwa kwa mujibu wa sheria kule, sheria namba 5 na sheria namba 9. Sasa huyu hashangai kwa nini ofisi ya Mufti na kamisheni ya Wakfu na Mali za Amana, vyombo vya serikali vinasimamia masuala ya Waislamu Zanzibar, ingawa Waislamu wana taasisi zao. Aje kushangaa kwa nini chombo cha kijamii kinachoundwa na Waislamu wenyewe, kinachopata viongozi kupitia Waislamu wenyewe, ashangae kwa nini kinasimamia mambo ya Waislamu Tanzania bara. Ni mshangao mkubwa.
Sasa unazungumziaje kauli ya kwake ya Mheshimiwa Khatibu kutaka serikali iache kuitambua BAKWATA, lakini pia iwaachie Waislamu wenyewe swala zima la umoja wao kwa ujumla, kwa sababu yeye anadai kwamba serikali haina dini, kwa hiyo haipaswi kuingilia swala lolote ambalo ni la kidini, kwa sababu ndani ya kitabu tukufu cha Qur'ani hakuna swala ambalo linatambua, ndani hakuna sehemu ambayo imeandikwa BAKWATA, lakini hakuna sehemu yoyote ambayo imeandikwa chama chochote cha Kiislamu. Kwa hiyo alikuwa anataka kwamba serikali ya iwaachie nyinyi wenyewe Waislamu mfanye maamuzi yenu. Unaizungumziaje pia hili swala?
Serikali ishawaachia Waislamu, ndio maana Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania limeundwa na Waislamu na wanaoshiriki shughuli zake ni Waislamu, wanaochagua viongozi wake ni Waislamu, na wala hakuna mahala popote ambapo serikali ni sehemu ya kupata uongozi wa BAKWATA. Lakini anachoshangaza ni kwamba kwa nini ashangae jambo lisiloshangaza, lakini asishangae jambo linaloshangaza? Yeye akiwa mbunge kutoka kule Pemba, ametoka Zanzibar, yeye anafahamu kwamba serikali ya Mapinduzi Zanzibar ndiyo inayosimamia shughuli za dini Zanzibar kupitia ofisi ya Mufti na kupitia kamisheni ya Wakfu na Mali za Amana. Mbona hajashangaa hilo kwanza? Ashangae hilo kwanza kabla hajashangaa lingine. Inaonekana kwamba kuna mambo hayajui, kwamba anahitaji kusaidiwa.
Nadani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, Walisema wa zamani.